Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara, tunaamini unaendelea vema na juhudi kuelekea maendeleo endelevu. Leo tukijifunza kilimo shadidi cha mpunga na faida zake. Tanzania inaendelea kutegemea sekta ya kilimo na mifugo katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi wake, kwa kuwa inatoa ajira takribani asilimia 65.5 ya Watanzania, inachangia takribani asilimia 100 ya chakula kinachopatikana nchini kwenye miaka yenye mvua za kutosha. Sekta ya kilimo na mifugo ni mojawapo ya sekta zenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa, kwa kuwa asilimia kubwa ya Watanzania wanashiriki katika shughuli za kilimo na mifugo. Hivyo kilimo kinachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza pato na kupunguza umasikini. Hii ni kutokana na hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ya mwaka 2017-2018. Kilimo shadidi cha mpunga ni teknolojia bora isiyotumia maji mengi na inayotumia mbegu kidogo kulinganisha na kilimo rusha. Pia shadidi ni mbinu ya kilimo ikolojia ya kuzalisha mpunga kwa njia ya umwagiliaji kwa kutumia maji kidogo na kupanda miche ya mipunga ikiwa na umri mdogo, yani siku 8 hadi siku 12 baada ya kuchipua. Kwa kutumia mbinu hii, miche ya mpunga inapandikizwa kwa kutumia nafasi kubwa kati ya mche na mche. Umwagiliaji na ufanyika pale tu udongo unapokauka maji na kupasuka pasuka. Ili mbinu hii ifanikiwe, ni lazima uwe na uhakika wa kupata maji ya kumwagilia pale yanapohitajika. Na sasa tumsikilize mkulima akielezea kilimo shadidi cha mpunga na faida zake.
Kwa majina anaitwa Godfrey Joseph Pascali, ni mkulima katika skimu ya Ilonga. Nilipatiwa mafunzo ya kilimo shadidi tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2017 katika chuo cha wakulima Mkindo. Baada ya mafunzo nilirudi na kilimo katika skimu yangu. Lakini kabla ya mafunzo nilikuwa nalima kilimo cha mazoea. Kilimo cha mazoea maana yake nilikuwa napanda pasipo kupata nafasi au elimu bora ya kilimo. Lakini baada ya mafunzo niliporudi nikafuata zile kanuni bora zote za kilimo ambazo nilizokuwa nimezipata kule chuoni. Hivyo niliandaa shamba langu la ekari 1.5 ambayo nilifuata kanuni zote za matumizi ya mbolea pamoja na mbegu bora. Shamba lile lilinitolea mavuno ya gunia 52, gunia hizo zenye ujazo wa kilo 120 kwenye eneo la eka 1.5. Hivyo kipato hicho kimeweza kuleta utofauti kwa majirani zangu wanaonizunguka. Wao waliona kwamba labda kipato kile si kutokana na mafunzo niliyokuwa nimeyapata, zile kanuni bora nilizoelekezwa ambazo nimekuja kuzifanyia shambani mwangu. Lakini wao walijua labda ni kutokana na hizi imani haba ambazo ndio zimesababisha kupata kipato kikubwa zaidi. Hivyo labda kutokana na kipato hicho nimeweza kuongeza kipato cha kaya, kuongeza mahitaji muhimu ndani ya familia yangu, ikiwemo kuwa na uhakika wa chakula kwa msimu mzima, pia kuwa na mavazi kwa watoto, malazi, pia na kuwakatia watoto bima ya afya. Pia vile vile kuanzisha ujenzi kutoka nyumba naishi na kujenga nyumba nyingine. Hayo ni mafanikio ambayo nimeyapata kupitia kilimo shadidi. Hivi nipende kusema kwa wakulima wenzangu ndani ya skimu, nje ya skimu na Tanzania nzima kwa ujumla, tukifata kanuni bora za kilimo shadidi cha mpunga tunaweza kubadilisha kipato chetu cha kaya. Hivyo tunaweza tukawa na maisha bora yale ambayo yanasemwa kwa kila Mtanzania.
Kwa jina naitwa Peter Pius Nchechele, natokea kijiji cha Msolo Ujamaa. Mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha maendeleo kipo katika skimu ya Msolo Ujamaa. Nilipata fursa ya kwenda kupata mafunzo ya kilimo katika chuo cha Mkindo kiliopo wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Tulikwenda vijana 30, kati yao wanawake walikuwa 15 na wanaume 15. Tulizingatia jinsia kwa sababu kilimo ni kama sayansi, kwa hiyo jinsia pia inaweza kuwasilisha ujumbe kupeleka kwa jamii iliyopo nyumbani waliobaki. Sisi miongoni mwetu vijana 30, baada ya kupata mafunzo yale ya wiki moja, tulirudi na tukaanzisha shamba darasa kwa nguvu zetu wenyewe, tulijichangisha pesa bila kusubiri mradi, kwamba tulitaka kufanya kile ambacho tulichojifunza tukaonesha katika jamii.
Na kweli tukafanikisha kufanya jambo hilo. Siku hiyo tukachanga pesa, tukakodi shamba na tukaanzisha ile shamba darasa kwa ajili ya mafunzo. Kiukweli tuliweza kufanikiwa, tukishirikiana na skimu yetu, tulipata shamba na tukalianzisha, tukafungua shamba darasa pale na tukaanza shughuli ya kilimo. Tulizingatia kile tulichojifunza kule chuoni.
Kwa majina naitwa Bwana Godwin Idi Mgokeli, ni mwananchi wa Njagi. Tunajishughulisha hasa na kilimo cha mpunga. Kilimo cha mpunga Njagi nimeanza nacho tangu miaka 15 iliyopita. Lakini kufikia mwaka jana tulipata mafunzo ya kilimo shadidi katika chuo cha mafunzo ya kilimo Mati Mkindo kule Mvomero. Sasa baada ya hapo tukarudi kama vijana 30 hivi tulikuwemo. Baada ya vijana 30 kuja hapa tukajiorganize, tukaanza shamba eka moja, tukalima hilo shamba. Mwisho wa siku tukawa tumevuna, na baada ya kuvuna mwaka huu 2017 18 tuna shamba la ekari 4. Lakini vijana tumepungua kutoka 30 wa awali, sasa tuko 25. Lakini pia tuna vijana wanafunzi wapatao 100 wako nyuma yetu. Sambamba na hao pia kuna kundi la watu wazima 25, miongoni mwao waume kwa wababa.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Kilimo shadidi kinaweza kuongeza uzalishaji kutoka tani 2 hadi 6 kwa ekari kutokana na wingi wa machipukizi. Katika mbinu hii, mkulima anaruhusu maji yakae shambani kwa siku 3 na kuyaruhusu yatoke baada ya siku 5 hadi 7 kutegemeana na aina ya udongo iliyopo shambani. Baadhi ya kanuni za kilimo shadidi cha mpunga ni kupandikiza miche michanga yenye umri wa siku 8 hadi 12, kupandikiza mche mmoja mmoja tu kwa kila shimo, tengeneza mifereji ya kuingiza na kutolea maji kwenye majaruba, udongo wa shamba usiwe na chumvi. Kuna faida za kilimo shadidi za mpunga kama kupata mavuno mengi kwa eneo kwa maji kidogo, kinapunguza matumizi ya maji kwa ujumla, upachaji wa machipukizi mengi na mavuno mengi, hupunguza matumizi ya mbegu kwa asilimia 80 hadi asilimia 90.
Kwa hiyo katika hapa Tanzania huu mradi ulipokuja ukaingia katika kuendeleza mapungufu ya mradi wa ERPP ambao uko chini ya Wizara ya Kilimo. Na katika mapungufu haya ilionekana katika mradi wa ERPP unaleta mashamba darasa, lakini unawalenga wakulima ambao ni wazee bila kuwahusisha moja kwa moja vijana. Kwa hiyo huu mradi ukaonekana ni bora zaidi kwamba ujikite katika vijana. Kama tunavyojua hapa Tanzania tatizo kubwa la ajira kwa vijana na masuala ya kilimo, vijana wengi wamekuwa wakipiga chenga kwa sababu hawaoni manufaa ya hapo hapo, hawaoni tija moja kwa moja kutoka kwenye kilimo. Kwa hiyo mradi huu ukajikita sana kuwalenga vijana. Lakini pia katika vijana hawa tukaona kwamba wakishazalisha huu mpunga ukawepo wa kutosha, nini kitafanyika? Tunahitaji tuwe na maeneo pia kuona ni kwa namna gani tunaongeza thamani, tuone ni kwa namna gani tunapunguza upotevu wa mazao. Kwa hiyo mradi mbali na kuhakikisha kuwafundisha vijana kwamba waongeze uzalishaji katika mashamba yao, lakini tunalenga pia tuongeze thamani. Kwa hiyo mradi katika hizi wilaya tatu ambayo ni Mvomero, Kilombero pamoja na Kilosa, kwamba tunatarajia tuweke mashine za kukoboa mpunga, kugrade pia na kufanya packing, kuhakikisha kwamba huu mpunga unapotoka pale uko katika viwango ambavyo vinaweza vikaingia katika soko lolote.
Tumsikilize mtaalamu akielezea umuhimu wa shamba darasa na stadi za maisha katika jamii.
Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na shirika la FAO tunaendesha kilimo shadidi kupitia mashamba darasa ya vijana. Mashamba darasa ya vijana ni kwamba vijana wanafanya kilimo na shughuli za ujasiriamali, wanaita stadi za maisha. Ni kwa sababu kijana afanye shughuli za shamba, vile vile apate fursa ya kufanya shughuli nyingine ya kuongeza kipato. Kama ambavyo tumeona katika ziara yetu tukatembelea vijana, Tumeona vijana, tumeona mashamba yao ya mfano, mashamba ya kilimo shadidi, na tumeona vijana wengi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji. Tumeona vijana wakijishughulisha na ufugaji wa kuku, vijana wanajishughulisha na useremala, vijana wanajishughulisha na kukodisha baskeli na miradi kadha wa kadha ambayo ipo katika fursa zao za vijijini. Na katika ziara hii vijana wengi wameweza kuhusika katika kilimo shadidi, na imekuwa vizuri kwa sababu vijana wamewavutia hata wazee, na kitu ambacho hatukujua kwamba tunaweza tukaanzia vijana na vijana wakawavuta wazee. Kupitia vijana katika mashamba darasa yao ya vijana, tumekuta kwamba wazee nao wamejiunga katika mashamba darasa ya vijana. Katika mashamba darasa haya kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawapata vijana. Tukumbuke kwamba swala la ardhi, hasa katika kilimo cha mpunga, ardhi imekuwa ni tatizo kubwa, hasa kwamba mashamba yanatakiwa sehemu ambayo ina uhakika wa maji ili waweze kuingiza maji na kuyatoa kwa wakati. Kwa sababu kilimo shadidi ni kilimo ambacho ni kilimo cha mpunga, ni teknolojia mpya ya mpunga ambayo itatusaidia sana kupunguza matatizo ya maji. Kilimo shadidi kinatumia maji machache, mbegu kidogo na unapata mavuno mengi.
Vijana wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii kama mzee anavyoelezea jinsi alivyoshawishiwa na vijana kufanya kilimo shadidi cha mpunga.
Mimi naitwa Mzee Yohana Zabuloni, ni mkazi wa kijiji cha Njage, na mimi ni mkulima wa kilimo cha mpunga cha awali kabisa ambacho kilikuwa cha kumwaga, cha tangulia, tutakutana huko baadaye. Baadaye nikajifunza tena kupandikiza kwa zigizaga, yaani unapanda holela, mradi tu umeweka mche ambao tayari utatembea. Baadaye sasa nimekwenda kujifunza kilimo ambacho kinaitwa kilimo shadidi, ambao nimeshawishiwa na vijana ambao walienda kwenye mafunzo. Kilimo hicho kilivutia sana kwa sababu ya kuwa kilikuwa na tija. Na mimi sasa nimechikita huko ili tuangalie sasa mwaka huu nitakapolima ili nione mafanikio kama walivyoweza kufanikiwa wao. Lakini pia kuna changamoto pale, kama sisi kama wazee kwenye kilimo kama hicho tunaona kinatumia pesa nyingi sana, na sisi hatuna fedha hizo. Lakini kwa sababu ya kuwa unalima kidogo unavuna mavuno makubwa, tumeona angalau tujikite huko, tulime kidogo tuvune mazao makubwa. Sasa nilikuwa nikiomba sasa kwamba kama ikiwezekana changamoto kama hizo ambazo tumeziona tulikuwa nazo hizo, basi vijana wasituache nyuma, tuendelee kwa pamoja nao hata tunaposhindwa namna ya kujikimu kwenye kilimo hicho, basi watusaidie hasa kwenye kitendea kazi. Kwa mfano kwenye kupalilia tunashindwa, kwa migongo imekomaa, kwenye kupandikiza napo ni shida. Kwa hiyo tunapopata misaada tunafikiri tunaweza tukapata mafanikio tukatoka huko tulikotoka.
Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo kutekeleza mkakati wa kuongeza ushiriki wa vijana katika kilimo ili kutatua tatizo la ajira nchini. Serikali na wadau kupitia mradi wa kuongeza uzalishaji tija katika zao la mpunga imefanya uhamasishaji wa upatikanaji wa pembejeo na wakulima viongozi wa skimu za umwagiliaji za Njage, Msolwa Ujamaa, Mvumi, Kigugu na Mbogo kwa Mtonga katika halmashauri ya Mvomero, Kilosa na Kilombero. Ili kuleta mabadiliko, wakulima wawezeshaji 150 kutoka skimu za Njage, Mbogo kwa Mtonga, Mvumi, Kigugu na Msolwa Ujamaa walipata mafunzo ya kilimo kupitia mfumo shadidi. Wakulima hawa walikwenda kufundisha wakulima wenzao wanne kupitia mashamba darasa na kufikia idadi ya wakulima vijana kuwa 750 na kuboresha maisha yao. Ni vyema kuwa makini katika kutayarisha mbegu bora ya mpunga na kuondoa mapepe kwenye kupepeta kwa kutumia ungo, kupembua kwa maji safi yenye chumvi. Matumizi ya dawa yasiyo ya lazima na yasiyo sahihi yanachangia kuleta usugu wa vimelea mwilini. Hivyo tunawashauri wakulima na wafugaji kuzingatia kanuni bora za kilimo na mifugo ili kuzuia magonjwa, kuwa na lishe bora na salama kwa mifugo, kutunza usafi wa mabanda na utunzaji bora wa mbolea na taka.
Ni vyema kudhibiti usugu wa vimelea vya magonjwa kwa sababu usugu wa vimelea vya magonjwa hutokea pale ambapo vimelea hivyo vinabadilika na kuwa sugu kwa dawa zinazotumika kwa matibabu ya magonjwa. Madhara yake huathiri afya za walaji. Tumsikilize mkulima akielezea manufaa ya mafunzo ya kilimo shadidi aliyoyapata.
Baada ya kipato hicho, majirani pamoja na familia zangu waliingia hofu, wakaona kwamba kipato kile ni cha imani za kishirikina. Hivyo familia yangu iliweza kuchukua jukumu la kunipeleka kwa Kalembwani kwa ajili ya kunywesha uganga ili kuweza kuona kwamba labda kipato kile kimetokana na imani za kishirikina. Hivi nataka niwaambie kwamba unaweza ukachukua dawa na kuipeleka shambani pasipo kufanya kazi, kwa sababu kama ni imani za kishirikina, basi wengi wangeweza kutumia imani za kishirikina kwenye mashamba yao pasipo kupanda mbegu au wakaweka mbegu pasipo kufanya palizi. Hivi ni watoe hofu kwamba ni kweli walichukua hatua hiyo na kunipeleka kule, lakini nilikunywa dawa zile za kwa Kalembwani, tena sio hapa karibu labda Kiberege, ni kule kwenyewe kwa bibi. Nilikunywa zile dawa na bado baada ya kurudi maisha yangu yanaendelea na naendelea kulima kilimo shadidi. Hivi nataka niwaeleze sasa faida za kilimo shadidi na kilimo cha mazoea. Sasa hivi tuondokane na kilimo cha mazoea. Kwa nini nasema kilimo cha mazoea? Wakati wa enzi za wazee wetu tulikuwa tunalima kilimo cha tangulia twende. Sasa hivi serikali imetanua wigo wa kilimo, inatoa mafunzo tena kwa vijana zaidi. Sasa tofauti ya kilimo cha kawaida na kilimo cha shadidi. Kilimo cha kawaida, ekari moja ukilima kwa tangulia twende, mavuno yanakuwa madogo, kati ya gunia 8 mpaka 12. Lakini ukitumia kilimo shadidi kwenye eneo la ekari moja ni kati ya gunia 30 mpaka 35. Kwa hiyo tofauti wake utaona kati ya gunia 12, 8, 12 mpaka 30 au 35. Kwa maana anayepata gunia 35 atakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi kuliko yule anayepata gunia 8 hadi 12. Kwa maana ukipata gunia 35 ndani ya ekari moja, tayari una uwezo wa kuwasomesha watoto, una uwezo wa kukata bima ya afya, una uwezo wa kuwa na uhakika wa chakula na ukabaki na mtaji wa msimu ujao.
Tumsikilize afisa kilimo akielezea shughuli mbalimbali kuhusu ushiriki wa vijana kwenye kilimo.
Katika skimu ya Ilonga na Mvumi tulipeleka vijana 60 kwenda kusoma kule Mkindo. Wamerudi na hamasa kubwa sana, kiasi ambacho wamewasababisha hata vijana wengine sasa wanafanya na wao wanatamani na wao kuwa katika kujiunga katika hivi vikundi. Hawa vijana kwa mwaka huu ni kwamba wametusaidia zaidi shirika la chakula duniani katika kulima pamoja na pembejeo. Lakini vile vile katika wilaya tumeweka mipango yetu kwamba tutawasaidia fedha zile za mfuko wa vijana ambazo zinatokana na ushuru wa halmashauri, on source collection, kwamba nazo tumeziwekea mpango kwamba tutakapopata fedha mapato huwa tunatenga fedha kidogo, kwa hiyo na wao watapata. Kwa kweli vijana wamekuja kwa kujiamini. Unajua vijana wengi zamani walikuwa hawapendi kilimo, walikuwa wanapenda hizi kazi za chap chap. Lakini baada ya kupata haya mafunzo, wakapata huu ujuzi wa kilimo shadidi cha mpunga, wamenufaika kwa haraka sana. Wameweza kupata gunia 35, walianza na 30, sasa hivi wanaenda mpaka 35. Kwa hiyo mtu kama kijana ambaye hana majukumu mengi, anapopata gunia 35, naona wengi wamekuwa na uwezo mpaka hata kununua bodaboda zao wenyewe, wengine walikuwa wanaajiriwa, lakini anapopata mpunga kama unakuta anajiamini na anaweza naye akaendelea na akatafuta biashara yake zaidi. Kwa kweli kilimo shadidi kimewasaidia vijana kwa sababu ukikuta kwa mfano kwenye kijiji cha Ilonga kuna kijana mmoja ambaye yeye alivorudi amefuata kanuni bora zote, amefuata shadidi mwanzo mpaka mwisho, kanuni zote za shadidi amezifuata. Matokeo yake alivuna mazao mengi. Kwenye eka 1.5 aliwahi kupata gunia 52, kitu ambacho hata wale wanafamilia ambao walimkabidhi, walimpa hizo eka 1.5 walishtuka. Wao wenyewe wamepata kidogo, yule kijana yeye amevuna zaidi kuliko wao, kitu ambacho kiliwapelekea mpaka wakawa na wakafikiri huyu kijana sasa huko amesoma nguvu za giza au ameenda kufanya nini.
Ambacho ilimsababishia matatizo makubwa, familia karibu imtenge. Ni tuseme ni kama ilimtenga kwa sababu ilimpeleka mpaka kwa mganga kwamba aonekane ana nini kilichofanya akazalisha kwa kiasi hicho, ambapo ilitupelekea sasa afisa ugani ambaye alikuwa kwenye kata pale akatueleza kwamba jamani, kumetokea tatizo, kuna kijana huyu ambaye amezalisha sana, familia yake imekuwa ni tishio, imekuwa ni threat kwake kwamba amechukua mipunga yao kwa zile imani ambazo ziko pale za kiushirikina. Basi ilibidi tuingilie kati, twende tuonane na hiyo familia. Tukaonana na ile familia nao tukawashawishi kwamba jamani, hapa hamna uchawi, hamna chochote, twendeni na nyie mchukue mbegu, mfuate hizi kanuni zote, afu muangalie, je, mtapata au hamtapata. Katika kijiji cha Ilonga watu wote wanaolima mpunga pale karibu 80% kama sio 90 wanalima kilimo shadidi sasa, kwa sababu kila mtu alijaribu, hebu tuone huyu kijana amekuwaje akapata hizi. Mbali na familia yake, lakini bado na vijana wenzio waliokuwa wamemzunguka nao walijaribu hiyo mbinu nao wakaona wanavuna vizuri. Kwa hiyo tukampeleka Nane Nane pale, akapanda shadidi, akafuata ile. Kwa hiyo na shadidi ilifanya vizuri sana. Baadaye akaibuka kuwa mkulima bora wa wilaya, ambaye walivyoshindanishwa kimkoa akawa mkulima bora wa mkoa. Mpaka sasa hivi ni mkulima bora wa mkoa kwa mwaka huu. Ila sasa hivi tumeweka sasa ushindani, mtu yote ashindane, akiweza kumpita huyu tutaangalia kwamba mkulima bora wa shadidi wa wilaya mwaka huu atatoka Ilonga tena au atatoka Mvumi.
Mafunzo ya stadi za maisha ni muhimu sana kwa vijana, kwa maana anapata fursa ya kujifunza shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Jambo hili litaongeza sana fursa za biashara na kuchochea maendeleo hapa nchini. Stadi za maisha ni muhimu sana kama ufugaji wa kuku, samaki, ususi na kuboresha maisha kwa ujumla. Wasichana ni muhimu katika kilimo. Tumsikilize msichana huyu mkulima akitoa ushauri kwa wasichana hapa nchini.
Kwa jina naitwa Berta Ndikwege, ni mkulima wa kikundi cha Tupendane. Nachopenda kuzungumzia jinsi ya uandaaji wa mbegu. Mbegu usipende kuiona tu kwa sababu ipo kwenye makaratasi ukajua ipo sahihi, unabidi uipembue kwa mara ya pili ili uhakikishe kuwa hii mbegu unayopeleka shambani ni salama. Unachukua yai, unachukua chumvi na maji. Ndio hatua kubwa kwa ajili ya upembuaji wa mbegu. Unapembua mbegu vizuri na kwenda kuiwatika. Na ukishaiwatika ile mbegu, unabidi uwe makini kwa ajili ya kuiangalia ndege wasije wakaidonoa donoa wakazidi kuipunguza. Kwa sababu wakishaipunguza, kitaalamu eka moja tunapanda lita 3. Sasa ikishapunguzwa utakuwa haitotosha kwenye ile eka moja. Ndio hivyo. Kingine napenda kuzungumzia hasa kwa wasichana kama mimi ambao wengi wao wanakimbilia kuolewa na kukaa tu nyumbani kulea familia. Nachowaomba wajihusishe na vikundi vya kilimo. Hasa kilimo cha mpunga kwa shadidi ni kipo vizuri sana. Unaweza ukalima padogo na ukapata mavuno mengi. Kuhusu vijana ambao wanashinda nyumbani wasichana, nachowaomba kwenye kikundi chetu sisi tumebakia wasichana 6 tu kwenye kikundi cha Tupendane. Nachowaomba, tulikuwepo na wengine wapo tuliotoka nao Mkindo, wanasema tu tutahamia mikoa mingine, lakini wapo kwa muda mrefu tu wapo hapa kijijini. Nachowaomba turudi kwenye kikundi, mpunga tumeshapanda, saizi tunang'olea. Turudi tuungane na wenzetu, tusongeshe gurudumu la kilimo mbele. Matarajio yangu mimi ni makubwa sana kwenye ili shamba darasa. Naamini tutawapata vijana wengine ambao watapendezewa na ili shamba kwa sababu lipo njiani. Kwa ujumla watu wengi wanapita wanaliona, ambao tulichagua eneo hilo kwa sababu ya watu wengi wapite walione, hasa vijana na wadada kama mimi. Na waomba muangalie tena, mkishapata jibu, najua nitapata vijana wasichana wenzangu wengine ambao nitakuwa nao kwenye kikundi kwa wingi sana, na wanajua watanitafuta, nitawaelekeza faida kubwa za kuwa kwenye kikundi na jinsi gani tutawaelekeza jinsi gani tutalima na tutafanikiwa. Sio yani tusio wa kuonelewa kila siku kusema wanawake hatuwezi, tunaweza kiujumla. Asante.
Tusiogope kuwatumia maafisa ugani kwa sababu ndio shughuli yao.
Wao wapo kwa ajili ya sisi na ndo wanatakiwa watupe elimu kubwa. Sisi tuliopata mafunzo hayo tumekuja kuandaa vijana wasiopungua 4 kila mtu kwa ajili ya kusambaza elimu ya kilimo cha kitaalamu katika jamii. Kwa hiyo sisi vijana tumejitoa kupambana kuhakikisha tunanyanyua vijana na kuwatoa katika magenge ya kule vijiweni, kuwaleta shambani ili kusudi kutengeneza uchumi wa kila kijana kujitegemea mwenyewe na kujiajiri mwenyewe, kwa sababu tunasema kilimo ni ajira. Ndugu yangu, njoo katika kilimo ujifunze. Nitembelea katika mashamba darasa yaliyokuwa karibu yako, jifunze mambo mengi, utagundua pale.
Tumsikilize mkulima akielezea malengo yake baada ya mafanikio aliyoyapata katika kilimo shadidi cha mpunga.
Hii ni baada ya shughuli zangu za kilimo kupitia kilimo shadidi. Hapa sasa ni sehemu ya mafanikio. Mafanikio ya nyumba zangu kama mnavyoona, na nyumba hii kubwa ambayo ina vyumba 8 na nyumba nyingine yuko. Lakini baada ya kujenga hii na nimepangisha, sasa nimeona kipato cha shadidi kinaongezeka, nikaona ni bora niongeze kujenga nyumba zingine ili kuweza kuongeza kipato zaidi ili niweze kufikia malengo. Pia nipende kusema kupitia kilimo shadidi kwamba kina mafanikio zaidi zaidi, kwa sababu mimi napenda niseme kwamba labda ni mfano kupitia kilimo shadidi.
Kwa hiyo tukiangalia kwa ujumla wake kwamba tunajua sasa hivi kuna mabadiliko ya tabia nchi, maji hayapo ya kutosha, lakini watu tunahitaji kuendelea kupata mchele. Kwa hiyo hii kilimo shadidi ambayo tunatumia maji kidogo lakini mavuno mengi inaendana kabisa na haya mabadiliko ya tabia nchi, kwamba kutokuwepo na maji ya kutosha si sababu kwamba hatuwezi kuendelea kupata mchele wa kutosha kwa ajili ya kuwalisha wananchi wetu na kwa ajili ya kuendelea kujiingizia kipato sisi kama vijana kama wakulima, ili waweze kuona kabisa kwamba maisha yao wanayaboresha kupitia katika kilimo.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo shadidi cha mpunga. Gharama hizi zinaweza kukusaidia wewe mkulima au kukupa mwongozo kwenye mradi wako wa kilimo. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kuhamasika. Kipindi hiki kimeandaliwa kwa ushirikiano na shirika la FAO. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program.